Tuanzie kwenye Underrated pale. Moja ya ngoma kali sana ile remix ile noma sana.
Yeah. Yeah.
Tulikuwa tukizungumza back in those days kwamba mbona sasa hivi hatuoni ule utaratibu wa wasanii wa hip hop kujoin kwenye kopo moja wote wakafanya mabalaa.
Okay. Yeah.
Umekuja kuileta kwenye ngoma ambayo watu wengi hawakutegemea kama ingekuwa na remix wasanii wengi afu wote noma.
Yeah.
Niambie story ambayo ilikuwepo pale kwa kuonekana kwamba Rapcha amechimba baada ya kusikia uwepo wa Dizasta Vina kwenye ngoma ya Underrated remix.
Sijajua mimi Rapcha hakunitajia kama Dizasta Vina ndo sababu za yeye kuondoka kwenye remix. Yeye tu baada, kwa sababu ujue kila mtu alifanya vocal kivyake. Na Rapcha ni miongoni mwa wasanii wa mwanzoni walioanza kurekodi, sababu alirekodia Paradise pale pale.
Mm.
Achana wasanii wengine ambao walituma vocals nini. Rapcha yeye alikuja Paradise na akarekodi pale pale. Kipindi track imeisha ya watu wote, si nikatuma demo ya watu wote ili mtu asikie tunavyofanya videos nini.
Mm.
Baada ya pale ndo akanitumia message which is mimi nilielewa. Sijui unanielewa. Aliniambia bwana brother, mimi I thought next time tutafanya ngoma ya mimi na wewe. Hii ngoma sipo comfortable kuwepo kwenye ngoma ambao kuna watu mimi siingiliani nao kwenye mitikasi yangu ya kazi. Yaani sipo comfortable nao kufanya nao, yani kuwepo ndani ya kazi nao moja. Ndio maana utaona labda na yayusha hichi na yayusha hichi, nisije nikakwamisha project yenu. Kwa hiyo bwana brother, mimi next time tutafanya kazi yetu sisi kama sisi. Mimi sipo comfortable kuwepo na watu ambao si mingo nao. Mimi sikutaka kumuuliza ni nani ambaye amingo naye.
Mm.
Unaweza wewe ukawa unadhani ni Dizasta, labda utakuta ni mtu mwingine pia.
Mm.
Kwa mimi sikuuliza. Mimi naheshimu sana maamuzi ya mtu. Kwa hiyo nilimwambia ya haina shida mzee wangu. Kwa ndo sababu ya kufutwa kwa verse ya Rapcha. Lakini kuhusu swala la kwamba alimkimbia sijui Dizasta sijui nini, hakuniambia mimi hiyo sababu. Kwa hiyo siwezi kuiweka hivyo nikasema kwamba bwana Rapcha kwa sababu ya Dizasta. No.
Si ndio?
Aliniambia tu kuna watu wapo ndani ya remix, hayupo comfortable kufanya nao pamoja basi.
Mm.
Si ndio? Na kwenye hiyo ngoma pia kuna uwepo wa Moto the Future na P Mawenge.
Yeah.
Hawa ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine pia uliweza kuwaaminisha watu kwamba kumbe hawa wana pia kuna namna wanaweza kapiga story na wakajoin kwenye video, walikuwa wanaona zile behind nini.
Yeah, kwa sababu hata mimi nilivyokuwa naongea na Motra kumwambia watu waliokuwepo wala kutia doubt nilivyomtaja P the MC, na hata nilivyokuwa naongea na P the MC nilikuwa namwambia line up ya watu waliokuwepo, naye wala hatakutia doubt.
Mm.
Kwa unaweza kuona labda ni watu ambao ni interaction tu za beef ndogo ndogo za kawaida, lakini kikawaida mbona tumekutana location, tume have fun fresh, watu wanacheka, wanapiga story.
Mm.
Kwa hiyo kuna mambo mengine nadhani ni vita tu za kimitandao na vile, lakini watu wakikutana wanaongea na wanafanya kazi.
Oh yeah.
Si ndio? Uliwachukua kwenye remix ya Underrated ndo kwa namna moja ama nyingine vigezo vyao pia vilikuwa vinaonyesha kwamba wako underrated kwa namna moja ama nyingine.
Mimi nilifanya hivyo hivyo. Mimi nilichukua watu ambao mimi naamini wana uwezo, lakini naona kama hawapewi sana sikio kubwa, ndo sababu ya kuwaweka. Kwa hiyo kuna rapper wako ambaye wewe unamtegemea ni mkali, lakini kwangu mimi sio underrated sasa.
Mm.
Kwa hawezi kuwepo mle ndani. Na ndio maana sasa ile list haitoshi, kwa sababu marapa ambao ni underrated ni wapo kibao.
Si ndio?
Yaani ningeweza kuweka watu kibao. Kwa mfano kama Max Cortez alitakiwa kuwepo ndani ya remix, akachelewa kwa sababu ya kazi zake zilimbana, akatuchelewesha kututumia vocal. Wakazi alikuwepo ndani ya remix, nilichekia naye kipindi yuko Marekani. Sasa inafikia kipindi jua lazima tufanye na video. Kwa hiyo uwepo wake kutokuwepo akasababika sababu nyingine ya kutokuwepo.
Mm.
Kwa hiyo yani kwa kuna marapa kibao. Mzee wangu.
Sawa, kwenye muziki wa hip hop ambao mlikuwa mnafanya mkipeana challenge inakuwa inaleta matokeo hasi mara nyingi zaidi kuliko positive, tofauti na ambavyo tunaona kwenye Bongo Flava.
Ndio.
Yeah.
Unahisi kwa nini inatokea hivi kwenye hip hop?
Ni kwa sababu unajua moja kati ya theme ya hip hop, yani kwanza muziki wa hip hop tu unatakiwa uwe mwamba. Yaani unatakiwa tu mtu fulani wa kujiamini kwamba kujimwamba fai kwamba wewe mimi noma.
Mm. Mm.
Sijui unanielewa.
Yeah.
Kwa hiyo hii inatokana ni kwa sababu kila mtu anaitaka hiyo namba. Kila mtu anataka yeye kuwa noma. Sasa kwenye kuwa noma tuwazi engo nyingine ya pili ambayo ni ya biashara.
Mm.
Sijui unanielewa. Ukiangalia beef za kina za utakuta beef labda ya 50 na Fat Joe, beef yani beef ambazo ziliingiza pesa nyingi, watu walipata hela nyingi, lakini ni kwa sababu zilitengenezewa mazingira ya biashara.
Yeah. Mm.
Mimi ndo maana nakimbia sana kuwa na beef na msanii wa hip hop. Akija mtu na beef aje na vigezo vya biashara. Usije na vimistari mistari vyako tu na DCDC huko. Ovyo afu kategemea eti mimi nipoteze muda wangu eti niende studio nianze kukujibu. Yaani nipoteze mimi umeme studio, energy yangu, nguvu, hela. Kwa sababu ya kujibu mistari visi vingapi?
No man.
No, no. Kama nataka beef lete mezani.
Mm.
Tufanye biashara. Beef hiyo ya kibiashara kabisa. Tuingize hela.
So tuanze kuwafaidisha watu kwamba oya fulani mwanangu na fulani mwanangu anacheluana, huyu noma, huyu noma.
Yeah.
Unoma bado mfukoni uingize.
Noma sana.